Hujambo na karibu mtazamaji. Katibu wa chama cha walimu wa sekondari KUPPET wilaya Lamu Bwana Ndung'u Mbuthia atimiza ahadi yake ya kuwapeleka walimu kujivinjari baada ya kukamilika kwa makala ya sita ya michezo ya walimu wa sekondari yaliyofanyika katika shule ya upili ya wavulana ya Mpeketoni. Hata hivyo, walielekea moja kwa moja mpaka bandari mpya ya Lamu iliyoanza shughuli zake mnamo mwaka 2021, ikiwa ni mradi wa uchukuzi na miundombinu nchini Kenya ambao ni ukanda wa pili wa usafiri.
Kama tumeanza na Lamu Island, tukaja Manda Airport, Manda Island where the airport is. Then we have the Pate Island. Pate Island is the biggest island. Ina hizo vijiji zote nani Saidi amesema. From Pate Island we have some other smaller islands. Kama gani?
Tunaanza na Ndau, then Mkokoni, Kiwayu, then Kiunga, Ishakani.
Ndau, Mkokoni, Kiwayu. Yeah, but Kiunga it's on the mainland. And then ukifika Kiunga unaenda kidogo unafika Ishakani. Ishakani is where now we have the border between Kenya and Somalia.
Baadaye walimu walipelekwa jeti ya Mokowe, mahali ambapo magari hufika mwisho kabla ya watu kuchukua usafiri wa ndani ya maji kama vile boti na mashua. Njia hii ikicheza jukumu kubwa katika usafirishaji wa binadamu na pia kuunganisha mikoa mbalimbali na kuimarisha biashara za kitaifa na kimataifa.
Now this is the hii ni Mkondo. This is Lamu Island. On this side we have Matondoni village kama mmeshaisikia Matondoni. Then Kipungani kule Uhuru ana mahoteli zake za wazungu. Walete walete. And then Lamu Town. Then Lamu Town iko hapa mbele. Then Shela on the farthest end. But the other side ni open sea. And then this one you see here is the now the Manda Island. The one you see.
Manda Island.
Manda Island.
Sherehe fupi ya kuwazawadi walimu ikafanyika Mokowe, walimu wakiwa ni wingi wa shukrani kwa kupata zawadi na kupata wasaa wa kutembea. Mimi ni Abdallah Abraary na hii ni Abrar TV.